Kwenye taarifa za michezo, jamii ya Chepsaita katika kaunti ya Uasin Gishu inaendelea kuvuna kutoka kwa mbio za nyika za The Great Chepsaita. Makala ya kwanza ya mbio hizi yameleta manufaa katika elimu baada ya M-Pesa Foundation kutoa udhamini wa shilingi milioni 68 mapema mwaka huu. Kikosi cha TV47 kilitembelea shule ya upili ya Chepsaita na wanatueleza ni kwa nini wanafunzi hao wanashamiri ndani na nje ya darasa.
Mbio za nyika za The Great Chepsaita zinaendelea kuweka tabasamu kwenye nyuso za wakaazi wa Chepsaita, kaunti ya Uasin Gishu. Shule ya upili ya Chepsaita katika eneo bunge la Turbo itakuwa na sura mpya mwezi wa Januari mwaka 2025. M-Pesa Foundation mapema mwaka huu ilitoa udhamini wa shilingi milioni 68 kwa ujenzi wa maabara ya sayansi na ya masomo ya kompyuta.
Which will greatly assist our school to improve the results in this school, to improve the attitude of the student and the attitude of the community.
Tunataka wao watoto ambaye tutawasomesha ili tuite watu wengi kama Fly, Wing to Fly ile ya Equity Bank waje kwa hii mchezo ili waone watoto. Kuna watoto ambayo wanaweza kwenda kusoma Nairobi.
Shule hii pia itakuwa na maktaba mpya, mabweni ya wasichana ya vitanda 100 na jumba la kisasa la walimu.
We want to really thank the Honorable Farouk for the assistance. I know all these things will not have happened if it was not him. You know, they have gotten assistance.
Vile mnavyoelewa, mbio na elimu inaenda pamoja, na tumekuja kugundua kwamba watoto wengi hawana namna.
Idadi ya wanafunzi katika shule hii imeongezeka maradufu mwaka huu na wanatarajia kuandikisha matokeo mazuri katika mtihani wa KCSE.
The Great Chepsaita Cross Country has really impacted to the growth of the school. Apart from enrollment, also employment to some members of the community.
Watoto wangu wanasoma hapa Chepsaita. Na mtoto mmoja anakimbia, ako form 1. Sasa yeye ni mkimbiaji. Kwa vile walianza hii marathon huwa anakimbia.
Wananchi vile imeembrace hii mchezo ingekuwa mara mbili kwa mwaka ili iboost wananchi zaidi.
Mbio za mwaka huu zitafanyika tarehe 7 mwezi Disemba na zaidi ya wanariadha 10,000 wanatarajiwa kushiriki katika vitengo tofauti ambavyo ni pamoja na watoto, chipukizi, wazoefu na wakongwe.
In the future, we will also use this cross country as a national championship so that we can select the team that will also be competing for other countries.
Tony Kwalanda, TV47 Michezo.